Imejibiwa kisiasa kuliko uhalisia wenyewe ulioko huko kwa waendesha bodaboda. Mheshimiwa Spika, ni ukweli ulio hai kabisa, bodaboda hawa wamejiajiri wenyewe, wanafanya kazi katika mazingira magumu na wamekuwa wakisumbuliwa sana na polisi, especially hawa PT. Wanawakamata na wakishawakamata hata uchunguzi wa kina haufanyiki, na sometime wanawabambikizia makosa. Na wanapobambikizia makosa wanaambiwa watoe hela. Wasipotoa zile hela, pikipiki zao zinapelekwa polisi. Zikifika polisi, pindi wanapotaka kuzichukua wanakuta baadhi ya vitu kama betri, mafuta, na hata wakati mwingine wanakuta hadi gamba zimebadilishwa. Na tunaelewa kabisa polisi ni mahali ambapo pana usalama wa kutosha na hakuna mtu ambaye anaweza kaenda kubadilisha kitu chochote pasipo kukamatwa. Sasa je, Mheshimiwa Waziri, unataka kutuambia wanaohusika na hili zoezi la kuchomoa vitu au vielelezo ni polisi au kina nani? Na tunajua kabisa pale ni mahali salama. Lakini swala la pili, nataka kufahamu kuwa pamekuwa na mlindikano mkubwa sana wa pikipiki katika mapolisi yetu mengi sana, na ukizingatia chanzo cha kukamatwa kwa hizi pikipiki na mlindikano huo ni hawa hawa polisi wanazikamata na kuwataka hawa watu walipe pesa.
Sasa swali,
Swali langu, je, serikali ina mpango gani kuwarudishia hawa watu pikipiki zao ambao kwa kuendelea kukaa pale zidi kuharibika?
majibu ya swali hilo, maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Rehema, Mheshimiwa mbunge ambaye kwa muda mfupi tangu alipoingia bungeni ni mbunge machachari na nimekuwa nikimpa ushirikiano kwa masuala ya mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Spika, mwanzoni nilikuwa najiuliza kwa nini watu wanaoagiza magari bandarini vitu vinachomolewa au watu kwenye viwanja vya ndege kunakuwa na privilege, lakini baadaye nikaja kushangaa hata kwenye vituo vya polisi vitu vichomolewe, nikaona ni jambo ambalo linashangaza sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilichofanya mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwenye ilani hii ya CCM ibara ya 4, CCM imeamua kwamba katika changamoto zile 4 za ibara ya 4 za kupunguza umaskini, za kutatua tatizo la ajira, tena tukataja bayana vijana. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba bodaboda ambazo nimetoa maelekezo ili wapambane na umaskini na tatizo la ajira ni bodaboda za makundi manne tu zitakazochukuliwa kupelekwa kituo cha polisi. Na hata kwenye bajeti hapa nilisema kundi la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo imehusika kwenye uhalifu. Sababu bodaboda zinatumika kufanyia uhalifu, hiyo ikikamatwa itapelekwa kituoni. Kundi la pili, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo inahusika na kesi, na kesi yenyewe moja ni kama bodaboda hiyo imehusika kwenye ajali ya barabarani ama bodaboda iliyoibiwa, sasa katika recovery ikawa imekamatwa ni kielelezo. Na kundi la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni bodaboda ambayo haina mwenyewe, sisi tunaita found and unclaimed property. Sasa polisi kwa sababu wanalinda mali za raia wataichukua ikae kituo cha polisi, ikipata mwenyewe ichukuliwe. Bodaboda zingine zozote ambazo haziko kwenye kundi hilo, sijui huyu ana helmeti, sijui huyu ana side mirror, sijui huyu amepakia mshikaki, hakuna bodaboda itakayokamatwa kupelekwa kwenye kituo cha polisi. Nimewapa utaratibu wa kuwapa siku 7, kama ni faini watalipa, na nimeelekeza bodaboda ambazo ziko kwenye makundi matatu zitakazopelekwa kituo cha polisi na zenyewe wataandikiwa hati inayoonyesha vitu ambavyo viko kwenye bodaboda ile, ili atakapokuja huyu mtu across check na hati aliyopewa, ili yule aliyeichukua kama kuna upotevu aweze kushughulikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi bodaboda nchi nzima wanakula raha mstarehe, wanajinafasi. Kama Tabora swala hilo bado linaendelea, Mheshimiwa Rehema, nikuhakikishie itakapofika jioni kama Tabora pale kuna pikipiki ambayo haiko kwenye makundi hayo, ama zao ama zangu. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Swali hilo limejibiwa vizuri sana, hakuna nyongeza. Tunaendelea.